Unapochemua, kuchemua kwenyewe wanazuoni waliolizungumzia swala hili kwa upande wa kielimu, elimu ya maumbile ya mwanadamu, wanatuambia kwamba mwili unapoingia katika, kwa sababu kuchemua ni hali inayomjia mwanadamu kwa sababu ya mabadiliko fulani au kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vinapita katika mwili wake. Mmoja wa mambo hayo ni kule mwanadamu kwamba amevuta hewa, sisi tunasema hewa chafu au hewa ambayo imebeba baadhi ya viini, ukaivuta ile hewa kwa pua. Unapoivuta ile hewa kwa pua ikaingia katika pua yako, ukaivuta ndani na kwa hewa. Wataalamu wanatuambia kwamba pale pale bongo la mwanadamu linasoma kwamba kumeingia baadhi ya viini katika mwili visivyofaa kuwepo, ambavyo vitaleta madhara, kwa hivyo vinastahili vitolewe. Sasa ubongo unapeleka signal, ishara katika sehemu maalum za mwili wako, na ishara hiyo na haya yote ambayo tunayazungumza yanapita kwa kasi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Yani ile signal inayotoka kwenye ubongo katika brain inapokwenda katika baadhi ya viungo kama vile pua, inakwenda katika macho, inakwenda katika koo, inakuja katika mdomo na inakushuka chini mpaka kwenye kifua. Yote hiyo kwa wakati mmoja, chini ya sekunde moja signal tayari ishapokewa, inapelekwa katika hivi viungo kwamba kuna viini fulani vimeingia kwa hewa ya pua, kwa hiyo vinastahili kutolewa. Kwa hiyo pale pale ile signal inapopelekwa, macho na pua na koo vinapewa order ya kubana, yani ile njia ya ile hewa kutopita, ili kujitayarisha na ile amalia ya kutoa vile viini, ndio kule kuchemua sasa. Alafu anapewa signal kifua kwamba sasa wewe kifua bana, pamoja na viungo vyote ulivyonavyo unabana, ili tuweze kuwatoa hawa jamaa walioingia. Pale pale kifua sasa kinakupa nguvu, na kunapita baadhi ya vitu ambavyo vinaitwa contraction na nini na nini, kuna maneno mengi ya kitaalamu yanatumika. Pengine baadaye mnahitajia madaktari wanahusika kina Dr. Mwinyi na wengineo, waje watakuja kuelezeni baadaye. Kwa hivyo ninawapenda kwa ufupi tu. Sasa pale pale bongo likishatoa zile order na signal zimepelekwa katika viungo, ndipo pale pale unakuta mwanadamu anakupa kichemuo pale, anachemua. Sasa wanakwambia wataalamu, ule mchemuo mmoja unapoutoa, ya ile hewa unayoitoa kwa pua inakwenda kwa kasi kilomita au kwa kasi 160 kilomita kwa saa. 160 kilometers per hour ndio ile hewa ambayo unaitoa kwa pua. Ile hewa unaitoa kwa pua, wanatuambia wataalamu, imebeba viini, bakteria au nini tena? Majams, bakteria na germs zile hazipungui 100,000, laki moja. Haya ni maneno ya wataalamu, madaktari na watafiti ambao wamesoma hii amalia ya mwanadamu kuchemua. Sasa kumbe kule kuchemua kwako, mchemuo moja tu umetoa bakteria zaidi ya 100,000, 100,000. Wewe umesema moja tu peke yake, na kushapita signal hapo zaidi ya maelfu na maelfu baina ya brain nerve na zimekuja katika macho, katika koo. Maana ukichemua kuna tuma signal za kukwambia funga macho. Hakuna mtu aliyekuambia funga macho, Wewe ukijikuta macho umeyafunga, uwezo kuchemua macho yako wazi namna hiyo. Sijui kama ushawahi kumwona mtu akichemua macho yako wazi. Ni signal imepelekwa ambayo wewe mwenyewe bila kujua, bila ya kuhisi wala bila ya kujicontrol. Ni signal ambazo zinapita automatic katika mwili wako. Mtu anachemua macho ameyafunga na amejikaba, moyo ameubana. Hata baadhi ya watu wanadhani kwamba moyo wakati ule usimama. Lakini wataalamu na watafiti wa sayansi wanakuambia la, moyo hausimami. Moyo unapita katika marhala inayoitwa contraction, unabana. Si kwamba unasimama ule moyo, hausimami, unaendelea na kazi yake, lakini unabana ili uweze wewe kutoa kile kichemuo. Kwa hivyo viungo vingi sana pale vinahusika, na kila kiungo kimepokea signal inayotoka kwenye brain. Zote hizo ni sekunde peke yake. Chini ya sekunde, ni fraction za sekunde. Sasa ukitoa wewe ule mchemuo mmoja, umeangusha bakteria na majam 100,000 kuendelea mbele kwa kasi 160 kilometers per hour. Unastahili useme alhamdulillah au ustahili useme alhamdulillah? Sasa hii ndiyo hikma ya Muislamu kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, useme alhamdulillah kwa sababu ya yale ambayo Allah amekuwezesha kuyapitia na Allah amekuwezesha kuyafanya. Ndio maana tunaambiwa hakuna jambo hatari zaidi katika afya ya mwanadamu kuliko kuzuia kichemuo. Yani unasikia kuchemua inakuja, alafu unajaribu kubana kuzuia, unajiletea madhara makubwa katika mwili. Wataalamu wote kwa itifaq wanahimiza kwamba inapokuja usizuie, bali unawacha itoke, kwa sababu unatoa viini, unatoa bakteria, unatoa jam, unatoa vitu ambavyo mwili umekataa. Mwili umekataa kuingiza ndani ya mwili wako, ndani ya koo na ndani ya barabara ya oxygen ile inayopita, maana itakwenda kuleta uharibifu na magonjwa. Kwa hivyo pale pale signal zimesomwa na order zimetolewa na brain ika communicate, ikafanya coordination pamoja na viungo mbalimbali vya mwili, wewe ukachemua mwanadamu. Hujui kumeendelea nini. Hiyo kazi yote amekufanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unamwambia alhamdulillahi rabbi alalamin. Hii ni hikma kubwa sana. Kwa hivyo tusisahau ikhwani kuleta dhikri hii, na hata watoto wadogo pia wakichemua tuwafundishe kuwa waseme alhamdulillah pindi wanapochemua, kama walivyohimiza wanazuoni.